Tumekuja na deliberations, matarajio, mipango ambayo tumejiwekea kwa nchi zote za Afrika 16 tulizoshiriki. Mojawapo ya mipango tuliyojiwekea na pia kuendelea kuongea na serikali zetu ni kuhakikisha kwamba sisi kama wadau kwanza tunachangia katika resources, rasilimali zinazohitajika kuweza kuendana na mabadiliko ya elimu pamoja na kisera yanayofanyika kwenye nchi zetu, hasa hasa tukiangazia katika ugemaji rasilimali wa ndani kuweza kusapoti sekta ya elimu. Lakini pia jambo lingine ambalo tumeliangazia katika siku hizi tatu ambalo tumetoka nalo tumekubaliana kama jambo la kufanyia kazi ni kwanza tunaiomba serikali zote za Afrika ziendelee kuimarisha na kuboresha mifumo ya kuwabakiza wanafunzi wanaoonekana wana viashiria vya kudondoka shule ili waendelee kubaki shuleni na kukamilisha mzunguko wao wa masomo. Wakati huo huo wale wanafunzi ambao walidondoka nao pia kuweza kutumia namna moja au nyingine kuweza kuwarejesha shuleni na kwenye mfumo rasmi ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba ya kupata elimu. Lakini pia mambo mengine tuliyojadili na kuja na resolution ya kufanyia kazi ni elimu ujuzi. Tunaelewa kwamba kama nchi ya Tanzania tumepitia mageuzi makubwa ya kisera na kimitaala. Mojawapo ya jambo ambalo tumetoka nalo ni kusisitiza katika elimu ujuzi, ili wanafunzi wanapomaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali wanakuwa wana elimu ujuzi ambao wanaweza kutumia rasilimali mbalimbali zilizoko katika mazingira yanayowazunguka kwenye jamii na kuweza kujiajiri bila tu kusubiri kuajiriwa. Lakini pia wakaendelea kuchangia pato la taifa, lakini pia wakawa ni watu wenye wasomi wenye ujuzi. Zamani tulikuwa tunaona kuna shule za sekondari kwa kuna Moshteki, Arusha Teki, Tanga Teki, wanafunzi wanatoka na maliza form 4 wanakuwa na ujuzi. Tunashukuru kwamba kwa nchi yetu haya mageuzi yaliyofanyika ni mageuzi ambayo yanakwenda kusaidia pia vile vyuo vya amali, zile sekondari zilizokuwa zinatoa elimu ya amali pia zinaweza kwenda kurudishwa, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri amesema kwamba zile 9 zinarudishwa, lakini pia kuna zingine 100 zinajengwa ili kuhakikisha elimu ujuzi inakuwa ni kipaumbele katika sekta yetu ya elimu, na elimu ujuzi itakuwa katika nyanja mbalimbali ya sekondari, sekondari ya chini, sekondari ya juu mpaka vyuo vikuu. Vyuo vikuu nikimaanisha ile degree ya kwanza, ya pili mpaka PhD pia watapata hizo. Lakini mambo mengine ambayo tulijadili na tumekuja na deliberations zake ni swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa pia ni sehemu ya amali. Tumekuwa tukijifunza habari ya mmomonyoko wa ardhi tangu tukisoma zamani. Kwa hiyo hata hayo pia yataendelea, lakini pia focus yetu kubwa zaidi itakuwa kwenye amali, vocational streams. Kwa hiyo climate change itakuwa ni sehemu, mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa ni sehemu ya mambo ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi. Na sisi kama mtandao wa elimu tutaendelea kufanya kazi na serikali pamoja na wadau wengine wa elimu kuhakikisha kwamba kuna uendelevu, tunakuwa na mifumo iliyo imara, thabiti na bora ili kuweza kutoa elimu iliyo bora kwa wote, hasa tukizingatia watu wenye ulemavu, watoto wa kike, hata watoto wa kiume, kuhakikisha wote pia wanapata elimu ambayo ndio ufunguo wa maisha ya kila mtu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.